Songa mbele sehemu hapa. Hii hapa ni episodi ya 4 ya Kigongo Safi hichi ambacho nakiita Fighters. Loi kiongozi alikuwepo anakuja maeneo haya hapa. Kumbuka bado wako kwenye mission safi kabisa. Kumbuka kiongozi yule mwenzao aliweza kupigwa, alitenguliwa vibaya mno. Wale mabinti ni balaa, walikuwa wanataka kumvunja shingo.
请进。
Kagonga mlango akazama. Toa taarifa kwanza kwamba anaingia. Maana huwezi kuingia hivi hivi kama vile unaingia toilet.
林母亲，你来了，
Toilet yenyewe pia lazima ugonge mlango sijui ka.
我来看看，
Sasa mheshimiwa alifika pale ndani.
还在发烧吗？
Anasema anahitaji kuongea na mgonjwa, sawa? Itakuwa ni private. Nenda nje.
林伯爵，你刚到天津城，就
Jamaa anasema kwamba mipango inaendelea kama kawaida.
摧毁不了一个帝国军人的意志。
Mtaalamu anasema ndio, mipango inaendelea, lakini lazima niweze kupona kwanza ndipo nijue kipi cha kuweza kufanya.
很抱歉，
Hakikisheni kwamba mnakamata watu. Jamaa anasema mpaka sasa hivi tunafuatilia, lakini bado hatujawapata wahusika wakubwa.
林伯爵，
Kwa kinachotakiwa ni kuweza kuwakamata wale wahusika wakubwa walioweza kumfanyia ambush mheshimiwa. Na hapo ndipo atakapoweza kuwapatia adhabu kali mno.
不用看。
Jamaa anasema mtakapoweza kuwakamata basi wasiweze kuachiliwa. Maanake kama mtawaachilia hiyo itakuwa ni shida nyingine tena.
开始，我们的特别行动队就算
Tukiachana na kule tunakuja upande wa pili. Mabinti anaambiwa kwamba anahitaji kuweza kuwakabidhi kwa huyu mtu aweze kuwapatia mazoea.
我准备。
Kwamba hamna shida, tutamheshimu kama vile kaka yetu.
刚刚成立，
Jamaa anasema ni sawa.
应该进行
Ila nyie kama mnaona kwamba nyie mko safi kabisa kwenye mapambano, mimi naona nyie bado. Mabinti anasema sisi tuko vizuri.
廖教官，
Sema siku zote wanasema mwalimu ni mwalimu tu.
去
Teacher is a teacher, the leader is the leader. Kiongozi ni kiongozi no matter what.
发挥作用。
Unajua mtu anaweza akawa kiongozi wako ukamdharau ukaona huyu mtu mbona yuko yuko, lakini kumbe unapomsikiliza yule kuna kitu kikubwa tu utakachokipata. The way unajiona labda uko complete, uko perfect. Lakini no perfect under the sun. Hakuna mtu ambaye amekamilika chini ya jua.
告诉
Kwa hiyo ni vyema kuweza kumsikiliza yule wa karibu yako hata kama unaona kwamba huyu mbona kama vile kuna madhaifu fulani. Yale madhaifu umeyaona, lakini kumbe ana kitu kikubwa ambacho hujakiona.
上级领导
Kwa hiyo ni vyema kama ni kiongozi ndo professional yake, kwa hiyo anatakiwa kuweza kumsikiliza.
别行动队的教官，
Mheshimiwa anasema nyie wote mtakapoweza kufanya kazi kwa pamoja na mkamsikiliza kiongozi wenu vizuri, basi mission zitakwenda fresh. Sasa kilichotokea ni hichi hapa. Ni kuingia kwenye uwanja wa mapambano kuweza kufundishwa vizuri namna kuweza kuchapa mkono. Lakini kwanza kabisa kuna zoezi la kuweza kumpiga mwalimu. Hebu ana mkali wa Li Nyoa. Huyu jamani mnyama mzito pamoja na mabinti wawili, mmoja wanamuita Wang Chungmei, mwingine anaitwa Chen Qiushi. Haya sasa. Kagusa mkono namna hiyo. Chekima dudes. Bwana hiyo hapo ni mnyama mzito baba, usipime. Kagusa kwanza ngumi mzee. Bwana hiyo hapo. Si mchezo jamaa, anapiga ile makiki mazito, kiki kimbunga. Ikaje hiyo hapo. Akabloku namna hiyo. Huyu binti ni noma. Lakini huyu jamaa pia ni mashine ya kufa mtu. Huyu ndo Li Yenyewe, jamaa amecheza pia ile double kill, atafute hiyo picha, ni bonge ya moto mzee. Hiyo wako wawili mzee anachapa mkono kinyama.
死里逃生了
Sasa binti ambaye anamuita Ayu alikuwa anapita barabarani, lakini kuna vipeperushi aliweza kuvisikia. Ikabidi kununua gazeti moja kwa ajili ya kwenda kusoma, manake taarifa zilizokuwa zimeandikwa pale zilikuwa zimemgusa sana kuhusiana na taarifa za yule kiongozi wa Kijapani.
从一死里逃，凶手目前已被抓获。
Ni noma.
我们对所有来买米的人进行了排查，根据每个人每次买米的数量进行了计算。
Sasa inabidi tuweze kufanya upelelezi ili tujue kwamba watu wanatokea wapi. Tutakapoweza kupata mtu hata mmoja ambaye tutamuhisi kwamba anatokea kwa hao wa China, basi itakuwa ni rahisi sisi hapa kuweza kufuatilia na kujua hao watu wanapotokea.
大概
Kwa lazima tuweke mtego hapa na mtego wetu uweze kufanikiwa ili tujue ni wapi hao watu walipo.
40天来买3斤，
Kwa sababu kama njia ya kwanza tumefeli, basi plan A kama imefeli, plan B si ipo.
10岁左右，
Kwa kupitia plan B watakuwa na uwezo wa kuwapata wahusika wao.
4、5斤，总共50。
Kwa sasa natumai kwamba hutoniangusha na mimi pia sitokuangusha, tu tufanye kazi kama jinsi ilivyo. Huo ndo mpango wa pili walioweza kupanga wao kama wao.
日子才刚刚出现的。
Tuhakikisha kwamba kuna mtu atakaweza kuchomoka. Watakaoingia kwenye mtego ni lazima tuwabane mpaka waongee ukweli na watupe siri zao zote.
那只是我
这两个人之后，
Jamaa anasema hakuna shida. Kama ndo uamuzi uliweza kupita sio mbaya.
就在这两天。
好，我已经安排了两个小队，就在这村子附近。等这两个人来买米的时候，我们就可以行动了。
是。
Basi akamwambia hakuna shida yoyote.
廖教官，这可都是李团长的爱将啊！
我会尽我所能的，我会将有关特种作战的技能，
Jamaa anasema kwamba nimeangalia uwezo wenu wa kupambana.
希望你们明白，作为一名特战队员，必须
Kwa moyo mnayo moyo kweli, lakini kuna vitu vichache sana ambavyo mnatakiwa kuweza kupata, kama ni spidi pamoja na pumzi.
见血封喉，
Mtakapoweza kupata pumzi pamoja na spidi wakati wa mapambano na pia kasi ya kukimbia, na pia uweze kuwa na nguvu ya mikono pindi unapoweza kupima shabaha, upime pale panapohitajika, basi mwisho wa siku utakuwa ni perfect.
永不停息。
Hayo ni maelekezo ya mazoezi Bablai. Tunaenda kwa vitendo mzee. Eh bwana, oh, si mchezo. Hiyo hapo ndo fighters Bablai, usipime.
看来我们上次的行动是失败的，这个
Nao mabinti pia walipata zile taarifa. Msako ambao unafanyika kwa sasa ni msako wa ajabu, wanatafutwa wahusika waliomshambulia kiongozi wa Kijapani.
绝对不会活。
这个我早就料到了，
Kiongozi anasema ni kweli, kiongozi wa Kijapani aliweza kushambuliwa na aliweza kumshambulia ni sisi hapa.
只是之前
Lakini pia kabla hii vuguvugu haijaisha, inatakiwa tuweze kutafuta njia nyingine ya kuweza kummalizilia mbali huyo mtu. Binti anasema lakini sio rahisi kiasi hicho kuweza kummaliza,
秋雪，
ila tutaifanya hiyo kazi. Kaambia sikiliza.
刺杀你
Jamaa anataka kwambia nyinyi mimi niliwaona kwenye kazi.
打平部的
Hivi nyinyi mnadhani kwamba mna uwezo? Kama siku ile tu ilikuwa karibia mfe.
打在了平部的后肩上，
Ni msaada uliweza kutokea pale. Kama sio ule msaada basi nyinyi msinge kuwepo mpaka sasa hivi.
打在了平部的小腿上，
Wewe unampiga mtu risasi ya kiuno na mgongo na mguu, badala umpige mtu risasi ya kichwa.
打平部的头。但是因为出了门，
Ni shabaha gani mlionao nyie? Na ndio maana nilivyowapa mazoezi, nimeanza kuwapa mazoezi ya shabaha, nikawafundisha kuwa na spidi. Huyu mmoja karibia ulio kwa alikuwa hana spidi ya kutosha.
而邱，
Huyu mwingine hakuwa na shabaha kutosha, ndio maana alimpiga mtu risasi ya kiuno badala ampige risasi ya kichwa. Huyu mwingine ananing'inia anakuja anapiga mtu risasi anapiga mguu, badala ampige hata risasi ya utosi. Mambo gani hayo? Si mngekuwa mshamaliza ile kazi kama mngekuwa na uwezo.
如果你的内枪能够打中平部大腿的动脉，
Kwa hiyo mimi ninajua ni kipi ninachoweza kufanya.
听到医院的距离来，
Ndio maana wanasema mwalimu ni mwalimu na madhaifu yao pia kumbe alikuwa anayajua. Huyu jamaa ni noma kinyama nyama, wanamuita Mr. Lee Enyo, jina lake original. Kwa jina la picha wanamuita Lia Ru. Ni noma.
我是
Anambia hakika mwalimu, mimi nakusaluti kinoma yani.
分析的如何？
Nakupa masaluti mengi.
我还是觉得，如果
Binti anasema ni kweli, kiongozi ni kiongozi tu.
给解决掉了。
Ni lazima heshima yako uweze kuipata, tutakusikiliza na wewe uweze kutufundisha yale tunahitajika kuweza kuyapata.
是有可能。
Ili tunapoingia kwenye vita basi tunaweza kupata ushindi kwa pamoja, ushindi utakuwa sio wa kwetu tu. Jamaa anasema ndo maana yake sikio lenu ndo linalohitajika na ubongo wenu pia na utulivu wenu na usikivu wenu. Hicho ndicho ninachoweza kuhitaji mimi hapa.
廖教官，陈秋雪这个丫头啊，性子比较拧，那个春梅呢，又心直口快。不过你说，他们来这儿，
Mheshimiwa anasema hakika vijana inaonekana kwamba wanao motisha ya kuhitaji kupambana.
如果有什么，
Sasa sisi kama wakubwa ni lazima tutafute namna kuweza kuwaingiza kwenye nafasi nzuri tu hawa vijana ili na wao pia wapate nafasi kubwa sana.
你千，毕竟
Mimi natumaini kwamba hapo mbele tutaweza kupata mafanikio makubwa tofauti na haya tulionao kwa sasa.
彼此之间
Na siku moja nchi yetu itabakia kuwa huru kabisa. Tutatoka kwenye mikono ya Kijapani.
我在想，
Mtaalamu anasema ni kweli kabisa.
报纸的事，
Hata mimi pia ndoto hizo ninazo kwamba siku moja tuweze kutoka kwenye mikono ya Kijapani na tuweze kupata nafasi kubwa tu.
问题吗？其实
Hizo ni ndoto za kwake.
这件事对他们来讲也是一个不公，
Kiongozi anasema kuna shida kama ni ndoto ambazo zipo.
也想
Siku zote kuna ndoto mfu na kuna ndoto hai. Sasa zile ndoto ambazo ni ndoto zilizo hai zinatakiwa kuweza kutekelezwa. Kama kunaonekana kwamba kuna nafasi ya kuweza kufanya kitu, basi tutafanya hicho kitu na tuweze kuipata hiyo nafasi vizuri kama jinsi ilivyo, kuliko kuweza kutegea tegea na kusimama nyuma.
知道凶手不怕我们第二次下手吗？
Jamaa anasema hakuna shida yoyote. Mabinti wanawekwa kuwa safi kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya kazi ili waweze kuwa perfect weapon, yani silaha kamili ya kuweza kufanya mauaji.
姐，
Yani hawa watatumika kama silaha, the perfect weapon au vipi?
有些人，
This will be weaponized.
你不会说廖教官明知故问，除了他还有谁啊？
Kitu kama hicho hapo.
廖教官嘛，
Sasa unafanyaje? Nasema sinaweka target.
严厉了点儿。
Kama na kwamba wewe target ndio umeona muhimu sana kwako, si ndio?
再说了，人家一表人，
Yaani mimi nikajua hata utafanya mazoezi mengine mazuri, wewe target eti kimkono asubuhi saa 1 ile mkono mbele.
他这个，
Acha basi kunisema vibaya.
他要真是个好人，
Hii tabia gani kusema watu wakubwa vibaya hiyo?
能随便把别人的衣服吗？
Taanza kukuchukia sasa. Akamcheka.
你还
Aisee na dadangu, unapo utanichukia.
这个还不容易，把他衣服也……
Sasa ukinichukia nani atakaonipenda? Sisi wote ni wamoja bana, mbele kwa mbele, funga mdomo.
你说什么呢？
Acha basi kuongea hivyo, unataka mkaka watu wasikie.
我傻！
Wewe lazima kuna kitu, kuna kapondi kamoyo kana dunda dunda pale kwa ule kaka. Sasa tunachana na kule, tunakuja upande wa pili leo hii. Yuko mtaalamu mmoja alikuwa amekuja kununua bidhaa. Lakini hapa kwenye hili duka ni duka la Wajapani, kwamba Wajapani wameteka hili duka na wanahitaji kuwafuatilia watu ambao ni wahusika maalum. Kwa bwana mdogo pia atafuatiliwa, si anajulikana kwamba anaweza kuwa ni mmoja kati ya wale wahusika. Hao wanaokuja kununua vyakula vingi vingi, hawa ndo wanaweza kupeleka vyakula kambini. Kwa hawa watafuatiliwa ili ijulikane kwamba je, kambi yao iko wapi? Bwana mdogo maskini bila kujua kwamba nini kinachoendelea, basi anaanza kufuatiliwa mdogo mdogo kabisa. Kikosi kinagawanywa namna hiyo ni kuweza kufuata. Wako wengi mzee, ni nyomi kinyama nyama. Eh bwana yani nusipai imekabai sala. Bwana mdogo anasonga mbele bila kujua kwamba anafuatiliwa se. Anafuatiliwa se na hizi njemba. Kikosi cha Kijapani. Dogo alishahisi, lakini si unajua ni mjanja wa mjini huyu. Kagundua hapa huenda kuna kitu inaendelea hapa. Ni noma mzee.
作为一名特战队员，你们首先应该学习的是
Kuna zoezi la utulivu wa akili.
求得。
Yaani mtu awezi kutofautisha vitu tofauti tofauti vinavyoweza kuwepo kwake hata kama amefungwa macho. Pale kuna ufunguo, hiyo ni njia ya kuweza kujikomboa. Na pia kuna nyundo, na pia kunayo njiwa wako pale, pia kuna saina kwamba muda fulani utakapoweza kufika, wewe mwanajeshi ambaye umefungiwa sehemu fulani unatakiwa kuweza kutoka, vinginevyo utakufa. Hiyo ni mitego au ni mitihani. Iko risasi moja tu ambayo imefungwa pia kwenye mguu wa njiwa. Sasa hapo inabidi kuweza kucheza akili ya kuweza kupata ufunguo, na pale saa ndio hiyo hapo inazidi kuhesabu. Ina maana kwamba itakapofika ule muda husika, basi kinachoenda kutokea ni balaa, ni noma mzee. Sasa mchekie hiyo mbiriki mbiriki aka patashika ngo kuchanika, watu kuvaa magunia kama sio masalfetie. Kila mtu amepigwa loko kivyake mzee. Dakika zinazidi kuhesabu namna hiyo. Dakika zinazidi kuhesabu, ni saa 6:30. Ha, si mchezo. Binti kujigusa namna hiyo mzee akajitengua bega. Anasikilizia sasa ni njiwa yupi huyo ambao anao silaha. Huyu ni mazoezi ya shabaha. Tafuta mzee huyo njiwa husika. Akachomoa risasi moja hiyo hapo mzee. Akachomoa ile uzi. Sasa kinachofuata unajua ni kipi? Ni hichi hapa. Pekee binti huko yuko flexible kinoma, ni mzee akajichomoa pale. Kila mtu anayo mtihani wa kwake mwenyewe kuweza kujisaidia. Kagusa namna hiyo, kakata ile kamba, kale kakengele kakashuka namna hiyo mzee. Upande wa pili huku binti anajifungua mdogo mdogo mzee. He bwana, sasa muda huu hapo. Muda huu hapo. He. Ni noma bablai. Sasa ukashangaa unatenguliwa hata pua. Akarudishia kwanza ule mfupa kakaa sehemu yake. Muda umefika. Nyundo inakuja ikapitia kwanza ile saa mzee. He bwana, binti anakuja kushtuka, nyundo inakuja bablai. Haya sasa. Ngoma hiyo hapo. Inatoka kufanya chap chap kuchomoka kwenye hichi chumba. Maana ni kwamba muda tayari umeshafika mzee. Anatoka kap.
你胳膊怎么了？
Vipi kwa salama?
教官，
Anasema mheshimiwa. Anafunika muda wake.
你晚了一秒，
Anasema mko sawa lakini bado kidogo.
任务是
Umechelewa.
炸弹已经爆炸。
Lakini kwenye mtihani umefaulu.
严格的说，现
Siku zote hata sisi pia huwa tunaamini kwamba hakuna kitu kilichoweza kukamilika.
我很
Kwa hiyo ondoa shaka katika hilo. Wakati mwingine natumia kwamba utafanya vizuri zaidi hapo.
让胳膊脱臼是一个摆脱囚禁的办法，
Haina haja ya kuweza kuwa juu.
但是你没有观察，
Nadhani kwamba unaelewa ni kipi kinachoendelea.
钥匙放在距离你不到2米的桌子上面，
Kupata tu nafasi ya kuchukua ufunguo Ilikuwa ni njia tosha ya kukujua wewe jinsi ulivyo.
铁丝。
Alafu pia kuna mchezo mliweza kunichezea, mimi niliuona.
就算你你也以为
Mimi ninao hisia na kwamba mwenzako alikupa ufunguo kwa siri tofauti na ule ufunguo ambao mimi niliweka pale.
全失去了冷静
Wewe ulijifungua kwa njia tofauti na ile ya kwangu mimi nilikuwa nimetoa. Kwa hiyo mtihani sio kwamba umefaulu, umefeli.
一半的战斗。如果你是我，
Ila pia hatuwezi kusema kwamba umefeli moja kwa moja, kwa sababu pia ni njia ya kusaidiana, kwa sababu huo ndio upendo unaotakiwa kwenye vita. Wanashangaa jamaa ameonaje hawa na macho kwenye kichogo nini, wanachunguza vizuri kwenye kichogo kote kuna macho eti.
我去上点药吧，别理他。
Sasa kwa hiyo tunafanyaje? Sasa huku akaja na yule mwalimu na yeye pia kuchukua bidhaa hivyo hivyo.
您这平时都是
Lakini mbona unachukua bidhaa nyingi namna unapeleka wapi?
100一斤啊，
Au unao mgawa?
趟远门，
Anasema hapana, ni kwa ajili ya nyumbani kwangu tu.
门儿可你家里人也，难不成？
Anasema sawa da. Inaonekana kwamba familia yako ni familia ya watu wenye furaha. Mko wengi sana huko unapoenda eh?
家里边没有。
Jamaa anasema ni kawaida tu, familia ya watu 7 hivi. Ndo familia yetu jinsi ilivyo.
原来是
Lakini huyu ni mwanajeshi, kwa hiyo yale mazungumzo binti binti jinsi anavyoongea naye akagundua mapema, tofauti na bwana mdogo yule. Mwanaume alishagundua kwamba hii ni issue inachezwa. Sasa nao pia wanahitaji pia kumfuatilia na huyu pia sasa, bila kujua kwamba ni mwalimu baba.
我跟着。
Hebu naye. Haya sasa hapo chacha wewe wanamfuatilia mkali mdogo mdogo, mdofologo mdofologo hivyo hapo. Mwanaume ameshagundua akajua kabisa hapa hii ni ngoma hii imeshaungua hii. Huu mchezo umeshaungua bablai. Bwana mdogo huko anazidi kusonga mbele. Ziko njembe rukazi na kuja mdogo mdogo. Hapo sasa mzee. Haya sasa hapo utatupeleka mpaka magetoni. Wapi huko mnapojifichaga siku zote?
哥，我回来了。怎么这么慢啊？哎，娘，老四，快煮茶，娘都饿了。
Vipi? Kuna tatizo? Anasema hapana. Maskini mama umri umeenda.
您今天感觉好点了吗？
Sasa hivi hata kujiweza hajiwezi asi. Sasa unakuja kucheki hivyo unashangaa.
抓起来！
Kamata wote hao. Dogo anasepa se. Kamata huyo. Inoma. Kama nini ni mwanangu? Kaka amekimbia si. Kamata huyo. Hebu naye. Hawa ni wahusika wa kile kikosi cha Kichina. Sasa wanatakiwa kuweza kukamatwa, kuwekwa chini ya ulinzi. Ni mkamate mkamate mzee patashika kufa mtu. Mtaalam sasa akapita shortcut. Simama mwenyewe. Mnaga bofonga. Cheke sito. Baada ya kupitiwa shortcut mzee Chalia anakimbia, lakini wapi? Ni wengi, ni wengi tu. Kavutwa chuma, kapigwa ngoma ya paja. Aisee, alipigwa risasi ya paja bwana mdogo, huwezi kuamini mambo hayo si. Hawa huko wakasikia risasi imelia. Walisikia chuma imelia mzee.
哪来的枪声？
Binti anasema nimesikia risasi imelia.
大哥出事了。
Lazima tuweze kufanya kitu.
那边不是老沈的方向，
Jamaa anasema ni sawa, lakini sasa utafanya kitu gani?
你们拿武器去那边，记住不要冲。
Sasa haraka iwezekanavyo wawai kwenye eneo husika.
是。
快去！放开我！凭什么抓我？
Niacheni, kwa nini mnanishikilia?
过去。
Haya.
这还用我说吗？
Anasema huyu mtu atupe taarifa ambazo sisi hapa tunazihitaji.
明白。
Kwa kuna taarifa ambazo anahitaji kutoka kwa bwana mdogo. Tukiachana na kule upande wa pili kwa mwalimu pia, kumbuka mwalimu ameshagundua muda mrefu kwamba anafuatiliwa. Sasa anatafuta sehemu nzuri kwa ajili ya kufanya mambo zimandumbu reke. Ona huyu atanizoea vibaya huyu. Tena mtoto wa kike tu. Hao wengine wanavaaga sketi lakini ni shida. Ni zaidi ya suruali ama vipi? Shida ulizo. Haya sasa nichekie mavitu baba. Huyu mwalimu ni kwere, ni noma, anatisha sana uticha. Mtoto kike si anasogea akijua kwamba huyu ni wa kawaida tu. Sasa nichekie mavitu madudes na majambo na mandumbu reke. Haya sasa. Mnyama akajikusanya namna hiyo. Aya.
Jamaa na kupiga risasi za uso eti mama akapigwa risasi pale pale. Kasikika chuma mwalimu akajipangua pale mzee. Sasa ukaguswa mkono. Washi. Ha, ni noma mzee. Au binti ni kweli nimekuambia kuna wengine wanavaga sketi lakini ni shida. Mwalimu aliguswa. Eh bwana. Taka kumwewa bwana. Leo nzito. Ni kimbunga cha ngumi. Nimekwambia wanaita Fighters. It's a great movies production. Hiyo hapo. Watu wanapiga washi wa Shiro. Kumi kimbunga. Alimkunja huyo hapo akamleta hapo kati mzee. Kivuti. Hey, hey, hey. Yera yera. Ni noma. Ni vumbi, wana uchungu wa kutosha mzee wa mabinti ni noma mzee. Sasa mwalimu yuko chini. Mwalimu yuko chini. Anataka kuweza kummalizia se. Utapata nafasi ya kumalizia mwalimu? Hebu tuangalie hapa. Binti anasogea. Anasema kwamba mmetusumbua kwa muda mrefu. Hichi kizazi chenu tunaenda kukimaliza. Hiyo hapo. Haya sasa asante. Amefika mnyama lia huu. Lia nyo. Akaguswa sasa washi washiro. Njoo hapa mama, akamgusa kidogo. Akampa kitu. Eh bwana. Wewe kaka, uone mimi mdada. Piga kibomu hapo mzee. Mbele yani ni style ya kininja afu akapotea.
红英忍术
Sema pumbavu mkubwa, ng'ombe mkubwa, yabis bin kichefuchefu, mwana kulaaniwa bin kuja mafi.
怎么样？
Nenda huko.
这里不能久留，快走，我扶你。
Se. Mwalimu alishazidiwa eti. Binti anakimbia tu anaugulia maumivu.
天平，
Kia madam nini tena shida? Anasema kuna shida.
我被人伏击了，
Kuna mtu ametokea akamsaidia. Ha, ni noma.
春梅，出山！
Mabinti wanaitwa kwa ajili ya kuweza kumpokea mheshimiwa.
沈大哥，你怎么了？
Mheshimiwa, tatizo ni anasema acheni kuuliza, fanyeni haraka haraka aweze kupata huduma haraka. Haraka haraka mzee, mheshimiwa apewe huduma. Bwana mdogo huyo hapa se. Ndio hivyo analia tu, familia kule imeguswa vibaya mno, watu wamekufa. Dogo analia.
到处都是鬼子，你让他去哪儿啊？咱们总不能见死不救吧？
先别吵了，一会儿一会儿再走。
Mheshimiwa anasema watu inaonekana kwamba walikuwa wameanza kutusomea ramani muda mrefu. Sasa tukiachana na kule tunakuja upande wa pili. Bado mitego haijaisha mzee. Bado wanazidi kutegatega bablai. Sasa wanasonga mbele namna hiyo. Wanasonga mbele namna hiyo mzee. Haya sasa wanatafuta usawa wa kuifanya kazi yao. Walisi eneo husika litakuwa ndo hili hapa. Sasa ni kusonga mbele. Uona tena kwamba ni kipi kinachoenda kufuata kwenye sehemu inayofuata ya moto mzito ambao wanauita The Fighters. Usikose hii hapa.